Ali mpaka leo unakunja vibukta wewe.
Kama kawaida yangu mimi nakunja vibukta kwa sababu hata mechi iliyopita si umeona mzee baba kafanya yake. Kwa hiyo lazima tuendelee kumappreciate kwa sababu huyu ni mchezaji wa gharama sana kuwahi kutokea Tanzania hii. Na haitokuja kutokea timu yoyote kumsajili mchezaji mwenye gharama kubwa kama Aziz Ki. Yaani haitokuja kutokea mpaka hii ardhi inatoka kule inaenda juu alafu ile na hivyo.
Origin.
Ndio nakwambia hivyo.
Ali wewe. Hivi hii glasi unaona kweli?
Kuona naona. Amchelewagi kusema kama chomea mageti. Mimi naona vizuri sana, naona mpaka director wangu kule namuona. Kwa hiyo naona vizuri sana ndugu yangu. Jiadu Mtumbadi.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, na huu glasi mwekundu, huu glasi nje nyekundu ndani nyeupe.
Malaika Eli muda mwingine.
Kumbe unatumia hizi rangi eh?
Malaika Eli muda mwingine nao anatembelea motoni. Kwa hiyo isikutishe hii rangi. Kawaida ndugu zetu.
Unatumia tu vizuri.
Sometimes lazima tuwafariji fariji kwanza kwa sababu hawa hata kombe lolote litokee kwamba kuanzia robo wao ndio wanaishi hapo hapo. Yaani hata ianzishwe nini? Ikianzishwa kwenda nusu kwenda wapi, lakini wao lazima washuke robo. Kwa hiyo hawa ni watu wa robo robo tu. Sisi sasa hivi tupo klabu bingwa, nataka kuwaonyesha namna ya kucheza klabu bingwa inachezwa vipi. Mwanzo alisema kule CAF Confederation kwamba tumebahatisha, sijui timu tulizopakiwa na tupangiwa nazo kwamba dhaifu, sijui hivi na hivi. Maneno yakawa mengi sana. Lakini sasa hivi wote tuko Champions League. Hao ndio watawahi kutoka. Ushaona? Watawahi kutoka wao, sio watatuacha kwa sababu sisi malengo yetu sio malengo yale bla bla. Sisi ni kimya kimya. Kwa hiyo kila unapokuja unapewa dozi yako unakaa pembeni. Yanga ni klabu kubwa sana kuliko ambavyo wanavyofikiria. Yaani kama ukiwa ndani ya msitu, yaani ukiwa katikati ya msitu huwezi kujua ukubwa wa msitu. Ila ukitoka nje ndio unaweza kusema kumbe Yanga ndio iko vile. Yaani ndio unaona kumbe ukubwa wa msitu ule msitu ambao niko ndio uko vile mkubwa Ni kumbe mkubwa.
Mkubwa sana.
Ndio jinsi ilivyo Yanga. Yaani Yanga tunachukulia kawaida kwa sababu iko Tanzania. Lakini kama hii Yanga ingetoka nje ya Tanzania ingepo imeenda sehemu nyingine. Yaani sasa hivi ndio tufanye sisi hapa ndio wale Blezidadi sijui wanaita Blezidadi, sijui Medeama. Ushaona? Ndio tufanye kwamba ndio sisi hapa sasa hivi. Yaani tuko tunazungumzia Yanga, hawa jamaa wanashinda 5-5 hawa. Yaani hao walianza ligi mechi tatu tu wana goli 13. Yaani ndio jinsi ilivyo, ila wanashindwa kutupa maua yetu kutokana na wao na roho ishanyongolokota. Yaani hao Robo FC roho imanyongolokota. Ila nawaambia mvua kwanza ndio wakupandia. Hii sisi ndio Yanga, tushaamua mabingwa mara zote. Tutapiga back to back mpaka 2038. Ushaona? Tutapiga back to back mpaka 2038. Yaani si ni mwendo wa mabingwa tu. Alafu sasa hivi kitu alichokifanya engineer sasa hivi mambo ya kwenye ligi kuu kashamwachia Gamondi Platinum. Yaani ana focus sasa hivi kwenye klabu bingwa. Engineer huyo. Yaani mikakati ya engineer sasa hivi ukisikiliza kwenye ligi kashamwachia Gamondi kwa sababu Gamondi ndo analala na timu, anaamka na wachezaji, anajua mpange nani leo, anajua afanye nini. Gamondi Platinum. Ni kocha ambaye wa gharama ambaye hatakuja kutokea tena Tanzania hii zaidi ya Gamondi. Ni mtu hatari sana. Yaani leo unaweza kuta Faridi Musa anacheza namba 9 na Yanga anashinda kama kawaida. Kwa hiyo usishangae kutokana na quality ya wachezaji tuliokuwa nao, na wachezaji tuliokuwa nao ni wengi waelewa, wanajua kucheza kwenye nafasi zao watakazopangiwa na kocha wao. Yaani sasa hivi unaweza ukasikia Kibwana ameanza winga. Yaani kawaida kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao ni waelewa. Yaani wao wakishakuwa kula Victown wakifanyiwa mazoezi ya siku moja tu wanakuwa wanaelewa kila kitu. Yaani na quality ya wachezaji ambao waelewa, wenye ueledi mkubwa sana. Ushanielewa? Kwa hiyo tuna kikosi bora na tunapata ujeuri wa kuongea wa kujimwambafai kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Tuna wachezaji wenye hali ya, yani tuna wachezaji gari sana. Wewe una mtu kama Pacome, unataka gani? Unataka nini tena? Una mtu kama Aziz Ki. Mechi inayokuja Pacome Day. Nikienda saluni hapa namwambia tu oya kama kawaida. Kichwa kinachafuka.
Uliona ile ya kocha wa Azam anaita alafu anamwambia?
Yani ile ni kitu ambacho kwamba kocha, ngoja kwanza. Kocha alikuwa amepagawa. Akamwambia nyinyi, wewe njoo njoo njoo, akawaita, akamwita yule Fei, sio akamwita yule nani King nani yule Akamiko, James Akamiko, kuna Kipre Junior. Ukisikiza majina ya Azam, unaweza kusikia wanachukua World Cup. Kumbe wanacheza na letu cha dimu cha mazi. Kwa hiyo akamuita, akawaita wachezaji wake, akamwambia umeona yule mwenye bichi yule. Sasa wale wakawa muelewi kwa sababu sasa hivi Yanga hatuna mchezaji mwenye rasta. Kwa hivyo akawa anafanya hivi, akawa anachanganya. Hivi ndio nini kocha? Yule mwenye hivi. Unajua pale lugha gonga no. Wale wenzangu wale hawaelewi Kifaransa. Ushaona Kifaransa wale hawajui kweli ujue. Kifaransa hawajui, yule kocha anaongea Kifaransa, anaongea sijui Kispanyola huko duniani huko, unajua hizi lugha zimekuja na ndege. Kwa hiyo akawa anaambia hivi. Kwa akifanya hivyo anaambia yule mwenye rasta, kumbe akawa anasema Ali Yanga ndio mwenye rasta. Nikamwambia sio mimi, yule mwenye plani bleach. Yule ndo mkabe, mbona pale katikati anacheza pekee kama Baba Ishabwege? Kwa sababu Pacome alikuwa kila akipokea pasi anapiga dada ta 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 ta, anatulia anaangalia nimpe nani? Max Nzengeli, nimpe nani Aziz Ki, nimpe nani? Ile ni kwa sababu Ni quality ya wachezaji. Yaani muda mwingine wale wachezaji pinzani wanaogopa kumwendea yule mtu kwa sababu akikamata mpira ni hatari, kama hana mpira pia ni hatari, kwa sababu anakaba ile kwa akili. Yaani anajua kabisa kwamba sasa hivi Fei pasi atapeleka kwa nani? Kwa Prince Dube. Yaani anajua kichwani mwake. Kwa kuna kitu fulani amezaliwa nacho kina sense kichwani, yani ubongo wake ule una sense. Anajua tu kabisa sasa hivi golikipa wao huyu, hii pasi moja kwa moja hii atapeleka sehemu fulani. Kabla hajapeleka kashaidokoa. Ndio kitu anachokifanya Pacome. Ni mchezaji ghali duniani sasa hivi.
Pacome Zouzoua.
Yaani tushaanza kupata ofa za Real Madrid. Baka sasa hivi washaanza kupiga piga simu, Ally Kamwe apokei. Yaani Baka wanapiga simu sasa hivi, Ally Kamwe apokei simu.
Baka yani Barcelona. Bwana.
Ally Kamwe simu apokei sasa hivi. Washaanza kusumbua. Real Madrid washatuma nini? Mmesema nini nyinyi mlosoma invoice sijui?
Email.
Wametuma. Hatujawajibu bado mpaka sasa hivi. Ukishakuwa na mtu kama Pacome, ukishakuwa na mtu kama Maxi Nzengeli, ukishakuwa na mtu ule wa kukoa yao yao, Jeshi Mtumbadi anacheza kama winga. Wewe ushamaliza.
Sasa Alianga je, mnakutana na mtu pale, kuna Hamadi Waziri, kuna BMS Kalno, huku mbele kuna Sui Marouf Tchakei, kuna Bruno Gomes Barroso, Elvis Rupia anamalizia kule na mwenzake Duke Abuya. Unaona leo kina Pacome akienda kufurukuta pale.
Utofauti wa timu hizi ambazo tunakutana nazo kuna utofauti mkubwa sana. Kwa sababu kuna timu ambazo tunakutana nazo wao wanatamani kuweka bado na wachezaji wa Yanga ili mradi waendelee kuzungumziwa. Haijalishi matokeo ya mwisho. Kwa hiyo sisi hao tumekuja hapa tunapiga goli hizo tatu mapema tu. Kwa hiyo watakuja kukaba sana, kuwakaba wachezaji wetu, kuwafanyia vitu ambavyo visivyowezekana muda mwingine, umeona, ili mradi waendelee kuzungumziwa. Bado la katikati achana nalo. Bado la katikati kikosi kishatoka au bado? Mkude akianza pale katikati amemaliza. Hakuna kiungo Tanzania mzao kama Mkude. Yaani ulokaa ukijua kwa sababu gani? Ngoja nikurudishe back story kidogo. Hakuna mechi muhimu ya makolo ya kimataifa Mkude amekosekana. Ya kimataifa. Sawa? Na mechi muhimu yoyote ambayo tunacheza Simba na Yanga, Mkude akakosekana. Hakuna. Toka kujulikana kwa Mkude wa uwezo wake, hakuna mechi ambayo muhimu Mkude akakaa benchi.
Bora kianza shughuli
Hakuna. Akianza leo bado pale katikati pale. Yani pale katikati kutawaka kwa sababu Mkude ni mtu ambaye kwamba kwanza ana mambo mengi. Yaani anachomkubali mimi Mkude, Jonas Mkude ana mambo mengi, nungu nungu. Yaani anachia miba tu, akileta pasi anaangalia, anamchungulia Max kakaaje, anaipeleka. Anamchungulia Konkoni kakaaje, anaipeleka. Tuna watu, yani Yanga Afrika sasa hivi tuna watu, sio watu tu, tuna watu ambao wanapambana kwa sababu hao watu si wapo hata kule wanacheza madubwe, wanacheza ile michezo isiyojulikana, michezo ya mchangani.
Watu gani hao?
Wale wanacheza michezo ya mchangani.
Nani?
Michezo iko mingi sasa hivi, kuna michezo ya gofu. Umeona ndugu zetu wameenda juzi, wameenda kucheza michezo ya gofu. Wameluka luka, mwisho wa siku wanarudi hapa tarehe 5 hapa, hawatoki hapa.
Lakini si uliona shughuli yake?
Kingi hapa ndo Lupaso.
Shughuli si uliiona pale Cairo Misri?
Shughuli gani? Shughuli gani?
Wewe kutoa na Mwarabu sare mchezo.
Kwenye shughuli, subiri. Kwenye shughuli kuna wasindikizaji. Si umeona wale ambao wasindikizaji, umeona safari yao imeishia jana. Sijui Enyimba, sijui TP Mazembe, sijui Makolo, safari yao ndio imeishia jana. Mimi niliwaambia toka mwanzo, niliwaambia hawa wanacheza mechi mbili tu. Wanacheza mechi mbili. Yaani mimi sasa hivi ilitakiwa nipangie kwenye lile kombe lile, wangemchukua yule Al Ahly, wangemchukua na Wydad, wangemchukua na yule nani yule ambaye anasumbua Esperance sijui, wangepanga kikosi, yani wangeungana wakapanga kikosi ambacho cha kushindana na mimi. Blaza, mimi na wachezaji wenye quality hali ya juu.
Lakini group D, upo na Al Ahly klabu ligi ya mabingwa.
Subiri. Subiri. Al Ahly. Al Ahly. Yaani nyumbani kwake bana kutafuta sare nyumbani kwake. Tuko hapa mimi nashika mchanga huo. Haki ya Mungu. Nyumbani kwake Al Ahly anaenda kutafuta sare. Hapa hatoki. Hapa ndo King Lupaso.
Al Ahly. Bwana
King Lupaso ndo hapa. Al Ahly hatoki.
Kwenda kuitendea haki.
Al Ahly hatoki hapa. King Lupaso ndo hii.
Bwana Alianga.
Lupaso, hii Lupaso ni mji ambao uko Mtwara na ndo rais wetu wa tatu. Ametokea Mtwara, amezaliwa mwaka 1932. Mkapa huyo. Kazaliwa 1938, kashika usukani kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Lupaso iko Mtwara. Ndio huu hapa huo Mkapa Stadium.
Al Ahly anakufa mapema.
Anapigwa hapa goli 3.
Bwana Alianga hii hapa.
Nyumbani kwake anaenda kutafuta sare.
Hii hapa Alianga. Wewe tusiongee sana.
Imeisha. Sio tusiongee sana, tunaongea kwa sababu ya wachezaji niliokuwa nao.
Tukutane. Sawa.
Wale ndugu zetu wachezaji waliosema kwamba wamewaiba, walienda kuwaiba Mbezi, Magufuli stendi, so airport. Uongozi huu wa engineer, huwezi kuiba mchezaji, labda ile mbingu iende chini alafu ardhi iende juu, ndio unaweza kuiba wachezaji ambao wanatakiwa na Kingi Engineer Hersi ikishikana na Garibi GSM, chapa GSM Garibi. Wewe unaweza kuiba wachezaji wewe? Mchezaji ameenda kumokota pale Mbezi Magufuli, anasema ameiba airport. Wewe
Bana, kunywa kinywaji, kunywa kinywaji kwanza. Huyu ni Ali Yanga na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi ya ligi kuu soka ya NBC, Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, mechi ya kukata na shoka 12 na robo tutakwenda kushuhudia mbungi hiyo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tambo za mashabiki hazijawahi kwisha kabla na pengine hata baada ya mechi. Mpenja TV tupo hapa, tutakuonyesha kile ambacho natamani kukiona. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha anakupa Wilvin Trends.